Okay, mambo vipi? Naamini kabisa uko vizuri sana. Sasa kama ulijua kwamba Young Africans wamemaliza swala la usajili, wacha nikupe pole, kwani Young Africans still bado wanashusha vyuma kuhakikisha kwamba msimu unaokuja wanakuwa bora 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 sana. Na nikwambia kwamba beki wakati raia wa Ghana Frank Assinki amejiunga na Yanga akitokea Singida Black Stars kwa mkopo wa mwaka mmoja. Beki Assinki leo atawasili jijini Dar es Salaam na Yao Yao Kouassi ataondolewa kwenye mfumo na Frank Assinki anaingia kukamilisha idadi ya wachezaji 12. Kumbuka Yao Yao Kouassi ni mchezaji ambaye bado ana injury na itamweka nje kwa muda mrefu, lakini Young Africans ataendelea kumlipa mpaka pale atakapopona. Frank Assinki ataingia kuchukua nafasi yake kukamilisha wachezaji wa kikosi cha Young Africans ambao tutakuwa nao katika msimu uliopita. Moja kati ya mabeki bora sana kwenye lile eneo la katikati ni pamoja naye. Anaenda ku challenge kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu licha ya kwamba ni mchezaji mzuri kwenye ulinzi, ila ni mchezaji mzuri sana kwenye ujenzi wa mashambulizi. Kwa maana Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job naweza kudhibitisha kwamba hapa wamepata mpinzani wa kweli. Lakini kama utakumbuka kwenye uchambuzi wangu wa mara kwa mara hapa nimekuwa nikisema Young Africans wanahitaji mchezaji anayeweza kucheza kama beki wakati, kwa maana ya backup ya Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, kwa sababu hao watu wametumika muda mrefu sana. Possibility hao jamaa kuwa na fatigue ni kubwa sana katika msimu unaokuja. Ni hayo tu ambayo nimeona nikukusanyie. Tunasubiri tu kuona Young Africans wakimtambulisha mchezaji huyu ili kuhakikisha kwamba wanajiandaa vyema. Kumbuka wiki hii pia Young Africans wanaelekea pale Rwanda kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya kikosi cha Rayon Sports. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Asante, bye bye.